Ulimwengu wa roho, watu wa Mungu, ninyi mlioko hapa, eleweni hiki kitu. Ni soko huria. Kila mtu ana uwezo wa kuingia kwenye ulimwengu wa roho akafanya chochote. Shetani hajawahi kuumba dunia, shetani hajawahi kuumba ulimwengu wa roho. Hata kwa shetani ni Mungu ndiye alipaumba. Uongo kweli? Si ni sawa? Shetani hana uwezo wa kuumba chochote. Kwa hiyo kama mchawi ana uwezo wa kuingia kwenye ulimwengu wa roho akafunga baraka zako zisikujilie, maana yake ni kwamba una uwezo wa kuingia ukazifungulia. Kama mchawi ni mwanadamu jamani, mchawi ni mwanadamu, ila ana ufahamu fulani, ana ujuzi fulani, ana uwezo fulani ambao wewe hujui. Ni mchawi, ana akili fulani ambayo huna, ana maarifa fulani ambayo wewe huna. So kama mchawi anaweza akaenda akafunga baraka yako wewe, maana yake naona uwezo wa kuingia ukaifungulia hiyo baraka. Unaomba, unaomba, unaomba. Lengo la kuomba ni nini? Sema natoboa anga. Kwa hiyo unaomba, unapokuwa unaomba unafanyaje? Unatoboa anga. So unaomba kuna energy inaingia huku ndani. Kila ukiomba kuna energy inaingizwa huku ndani. Kila unapoomba kuna energy inaingizwa huku ndani. Kuna kiwango cha energy unakuwa nacho. Wao wanaufahamu, wewe unakuwa na upako. Sema upako. Huu upako ukija ndani yako unakusaidia wow. Unafika kwenye hilo anga. Ukifika wewe ni tishio sasa. Wewe sio mtu wa kawaida. Kwa hiyo ukisema achia, shetani anaachia majibu yako, unashangaa ghafla baraka zinakuja kwako. Why? Hukuacha kuomba wakati ambapo uko na majibu. Na ndio maana hutaki kulalamika mbele za Mungu. Bwana, mbona fulani nimembariki? Mbona mimi nimewabariki wote, ila yeye mwenzako kuna namna ametumia kufika kwenye anga lake akachukua majibu. Wewe huna kanuni, huna mbinu, hujui chochote, huna maarifa. So Mungu hawezi kuhangaika. Yaani Mungu aendelee akapigana na shetani leo. Imagine Mungu anapigana na shetani kwa ajili yako. Mungu nenda wapi? Naenda kupigana. Kwa nini? Naona Mary ameomba huko hajajibiwa. So naenda kupigana na shetani. Mungu Baba apigane na shetani? Mungu Baba? No. Unatakiwa ukue kwenye viwango fulani ambavyo unakuwa na uwezo wa kuingia kwenye ulimwengu wa roho na ukasema katika jina la Yesu, shetani ama zangu ama zako. Ukristo sio kuja kanisani kuimba mapambio. No. Ukristo ni kuonyesha vitu dhahiri. Dunia itambue kwamba kuna aina ya watu waitwa Wakristo. Hawa watu sio watu wa kawaida, wana uwezo unaozidi kawaida. Niamini mimi ukweli, kama tukiamua kuleta mabadiliko, injili itakuwa nyepesi kuhubiriwa. Lakini nini tumekifanya? Tumerusha Ukristo level. Tunaamini Ukristo ni kuja kanisani, kuimba mapambio, kucheza hapa, tukimaliza tunatiana tena moyo hapa, tukimaliza kazi tunavalishwa taji, tunaondoka. No. Kwa sababu kuna hazina Mungu amekupa wewe, wewe haufanani na mimi. Kuna kitu kipo ndani yako, ukikijua ukikileta hapa, mimi inabidi niseme wow, wow, what a wonderful. Yaani jambo gani la ajabu kiasi hiki, lakini umekalia hivyo vitu, umekaa navyo, hutaki kuvionyesha, umekaa navyo, unajidharau, unajiona wewe ni mtu wa kawaida, na hii inakufanya unapumbazwa. Shetani anakupumbaza, unakuwa mtu wa hovyo. Kwa nini? Sio kama ni mtu wa hovyo, umejiona wewe ni mtu wa hovyo. Badilisha unavyojiona, jione kitu cha maana. Paulo ameingia Efeso kama mtu ambaye hajawahi kuonana na Yesu live, lakini jamaa alimjua Mungu. Anaingia Efeso, Efeso nzima inabadilika kwa sababu yake. Imagine watu wanasema hivi, huyu Paulo toka ameingia hapa biashara zetu haziendi, kwa kuwa amewajaza watu elimu. Kulikuwa na mungu wao wanaomwabudu pale anaitwa Diana. Huyo mungu wao Diana walikuwa wanamtegemea kwenye uchumi. So Paulo alipoingia pale, nchi nzima uchumi ukashuka. Kwa sababu ya nani? Ya mtu anaitwa Paulo. Nchi nzima. Imagine wewe una hiyo nguvu ya kubadilisha taifa. Lakini umejidharau, umejiona kwa sababu una hela wewe ni mtu wa kawaida, kwa sababu una elimu ni mtu wa kawaida. Achana na hizo habari bwana. Paulo anaingia Efeso, anahubiri injili, watu wanamuita, wanamwambia njoo bwana wewe, unatuharibia maisha hapa wewe. Huwezi kuhubiri tu mambo yako watu wengine. Anasema no, lazima nibadilishe watu nchi nzima ya Efeso. Biblia inasema mpaka huko Asia. Habari zikaenea kwamba kuna mwamba anaitwa Paulo ameingia anabadilisha watu. Ikafika hatua watu wakaongezeka sana, watu wakaongezeka sana, ilibidi aanze kuwatoa kwenye nchi zingine. Kwa kama Paulo amekuwa na uwezo wa kuathiri nchi nzima, maana yake hiyo nguvu iko wapi? Iko kwa Mungu wetu. Kila mmoja ana uwezo wake wa kuathiri nchi. Niamini mimi ukweli, kama tukiamua kuwa Wakristo wenye matokeo mazuri, nchi yenyewe itatuomba, yani mataifa yatatuomba tuwaongoze. Leo hii kuna Wakristo wangapi ambao wamepewa nafasi kwenye serikali? Wanafanya nini? Hamna chochote chokifanya. Matendo yao ni sana mataifa tu. Kwa hata mtu tumwambie mimi ni Mkristo, haoni tofauti. Lakini tungekuwa na Wakristo ambao wako kwenye nafasi za mamlaka kwenye serikali yetu, wanafanya vitu kwa uaminifu. Mpaka sasa nasema hivi, aisee, ukiwapa watu waitwa Wakristo majukumu wanayafanya kwa ubora. Tungeombwa tufanye kazi na serikali. Lakini angalia tunachohangaika nacho, tuna wabunge wengi wa Kristo, mawaziri wengi wa Kristo, hatuoni tofauti yoyote na mataifa. Alafu anategemea tuongoze nchi. Haiwezekani. Sio lazima kiinuke kizazi kingine ambacho kina uwezo wa kumbeba Mungu kwenye majukumu ya kitaifa. Watu wa Mungu, Ukristo sio kuja tu kanisani. No, Ukristo ni pamoja na kuathiri jamii yako. Hauhitaji wewe milionea uathiri jamii yako. Siku moja amua mtu mmoja ale chakula ambacho umempa wewe, aseme angalau leo nimekula kwa sababu yako wewe. Yule jamaa hata kuona ni mtu wa kawaida. So sometimes hata kama una hela nyingi, amua, toka, nenda sehemu kuna watu wahitaji, mpe mtu mlo mmoja, mwambie mimi ni Mkristo namtumikia Mungu, amenituma nikuletee chakula hiki hapa, kula. Umehubiri injili kivyepesi.
Christianity is not about coming to church. No. Ukristo huja tu kanisani na pamoja na kudhihirisha uwezo wa Mungu tuwe naye. Mungu akiingia ndani yetu anatugeuza. Huruma inakuwa kitu cha kwanza. Unawezaje kumdhulumu mtu wewe ni Mkristo? Unawezaje? Unawezaje kuchezea maisha ya mtu kwa sababu afu wewe ni Mkristo? Unawezaje? Umepewa nafasi serikalini. Unaonyesha nini? Onyesha tofauti kati yako wewe na mtu wa mataifa. Kama ni kitengo chochote kile ambacho upo, sio lazima na wewe uwe mtaalamu sana wa hesabu watu wakuogope. No, you are a teacher, carry wonders there. You are a doctor, carry wonders there. Wewe ni mwalimu, beba nguvu huko. Wewe ni mchungaji, beba nguvu huko. Wewe ni mwanafunzi, beba nguvu huko. Watu waione nguvu ya Mungu ndani yako. Wasema tuko wengi hapa, lakini kuna jamaa kepo hapa, issue kama hizi anazimalizaga. It reached a time kwenye maisha yangu ilifika hatua wadada walikuwa wanalala hostel, wanachana wanachana wasui chale na nini na nini. Washikaji, niko nyumbani Tanga, wanasema prophet, likizo ishe urudi. Kuna dada huko halali wanachinjwa chale kwenye mahostel. Imagine. So watu wanajua prophet akiwepo hapa issue kama hizi zinaisha. Lakini jiangalie mwenyewe ulikopanga, no wonders. Hakuna nguvu ya Mungu. Mtu mmepangana na kuambia jana usiku nimeota na kabwa, afu nasema tu pole, mambo ya kawaida utakaa sawa. No, mwambie allow me. Mwambie niruhusu niingie kwenye hicho chumba chako. Afu nafika Baba, katika jina la Yesu, nimekajaga hapa, nafunga mlango, unaruhusu mapepo kuingia humu ndani kwa jina la Yesu. Analala siku ya kwanza hakuna kitu. Anasema toka yule dada ameingia hapa ni shwari kuu. Mimi sikuta kuhubiria kwa habari eti Bwana akutendee wema, Bwana akuinue. Kama hujainuka, kama huna ufahamu wa kuinuka, shauri yako.